Usiku huu waga tumestopisha, hatuna shughuli za usiku. Kwa hiyo wafanyakazi wanaondoka saa 11, lakini leo Jumamosi walikuwa wameondoka mchana saa 6. Kwa hiyo hakukuwa na shughuli yoyote zaidi ya walinzi ndio waliokuwa kazini. Ilipofika saa 2 nikiwa nyumbani nilipata taarifa kwamba kuna moto umezuka. Kwa hiyo nilichofanya haraka ni kuwasiliana na watu wa fire na night support kwa ajili ya kuwahi kwenye tukio. Na bahati nzuri nawashukuru sana fire na night support, wamefika kwa wakati, tumeweza kushambulia na kidogo sasa hivi tumecontrol. Madhara ni makubwa. Kuna idara inaitwa crushing ambako tuna crush recycled materials kwa ajili ya kutengeneza kandambili. Mashine zote zimeungua na material karibu yote yameungua kama mnavyoweza kuona. Kuna binadamu aliyepata madhara mpaka sasa.
Ilipofika saa 2:30 usiku huu, nilipigiwa simu na walinzi wangu kufahamishwa kwamba huku kuna moto mkubwa tu umewaka katika upande wa kiwanda cha kandambili. Hivyo na mimi hatua ya kwanza nikafikia hatua ya kuwapigia wale viongozi wangu ambao ni wateja wa DIY. Baada ya kufika hapa nikakuta gari zima moto mbili ambazo zimeshaingia, nikiendelea kuzima moto, ikiwepo ya kampuni ya ulinzi ya Night Support na gari kutoka kule uwanja wa ndege. Kwa ujumla moto ni mkubwa kiasi ambacho magari yanapata changamoto sana ya kuzima moto huu, maji yanawaishia, wanatoka kwenda kuchukua maji tena kuleta hapa. Moto umezidi kiwango, lakini hali ya usalama kwa binadamu wote, hakuna aliyejeruhiwa kwa moto huu.
Sababu tukio ni kubwa na kinachoungua ni mipira. Wao wanasema kwamba haya ni material yanayotumika kwa ajili ya kutengenezea viatu. Kwa hiyo ni mipira tunahitaji kuzima kwa muda mrefu pia kidogo. Hatuna changamoto kubwa ni maji. Kwa hapa kuna kisima kimoja cha kwao cha maji, ila hakiingiliki kwa sababu kiko kwenye huko ambayo kunaungua. Bahati nzuri tumepata kutoka kwa wenzetu wa Alaf hapa na wenzetu wa Sigara tumepata maji hapa. Kuna vikosi vya watu binafsi kama ambavyo tunaona Ultimate Security na viwango vingine, na vikosi kutoka jeshi la zimamoto na uokoaji Temeke, zimamoto na uokoaji viwanja vya ndege, zimamoto na uokoaji Ilala. Kwa sasa hivi tunaendelea kufight vizuri, hakuna mtu yeyote ambaye amepata madhara, na kiwanda kinaungua store hii ambayo ndio inafanya kuhifadhi material, ndicho hasa ambacho kinaungua hadi sasa. Serikali sasa hivi imeshaweka mkakati wa kuhakikisha kwamba kila kiwanda kinakuwa na fire hydrant kwa ajili ya kusaidia matatizo kama haya yanapokuwa yanatokea. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa kweli inaendelea vizuri sana. Hata ukiangalia kiwanda cha Alaf hapo kina kisima tayari, cha Sigara kina kisima tayari. Hata hiki kinacho ni kwa sababu tu hakiingiliki. Kwa hiyo tunaona kwa kweli sasa hivi hali ni nzuri sana.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka, Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.
Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania. Download app ya Global Publishers sasa.